Sasa wakati namalizia hotuba yangu, nikubalie nitoe maelekezo matano na sitachukua muda wenu mrefu. Jambo la kwanza, kwa Wizara ya Kilimo na wizara zote za uzalishaji, wekeni mipango ya matumizi bora ya ardhi, na sio tu kuiweka, hakikisheni inazingatiwa. Kila shughuli ifanyike katika eneo lake. Hii itaepusha migogoro inayokuwepo kati ya wakulima na wafugaji, wanyama wakali wanaobuguzi mifugo na wananchi. Wizara zote husika, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, chukueni hatua thabiti kudhibiti uingizaji wa mifugo kinyemela katika maeneo ya utawala, na watenge na kupima vitalu vya mifugo na mashamba kwa kushirikiana na wamiliki wa mifugo ili kujenga malambo na kuendeleza malisho kwa ajili ya kukuza sekta ya mifugo. Hili jambo muhimu sana. Tungetamani kuona nchi yetu tunafuga kisasa, tunalima kisasa, kila mahali pawe na shughuli yake. Jambo la pili, matumizi sahihi ya viuatilifu na kemikali. Kumekuwepo na matumizi yasiyo sahihi ya viuatilifu na kemikali nyinginezo. Jambo hili linatoa athari za kiafya kwa binadamu na viumbe wengine, na nawasihi wakulima na wafugaji pamoja na wavuvi kuzingatia maelekezo ya wataalamu ili tuweze kuzalisha pasipo kuathiri afya za binadamu pamoja na mazingira yetu. Jambo la tatu, kumekuwa na kuenea vile vile kuenea kwa mtindo wa matumizi ya ardhi yasiyotengwa mahususi kwa ajili ya utafiti wa kilimo. Maeneo yanayotengwa kwa ajili ya taasisi ya utafiti yamevamiwa sehemu nyingi na kupimwa viwanja kwa ajili ya makazi na maisha ya watu. Matokeo yake, utafiti kwenye nchi yetu limekuwa sio jambo linalopewa kipaumbele. Maonyesho haya tufundishe, nendeni mkatembelee mkaone wale watafiti wanaotafiti mbegu pamoja na dawa mbalimbali kwa ajili ya kilimo. Mtaona tunayahitaji haya maeneo. Tusipofanya utafiti, tutakuwa soko la mbegu kwa ajili ya mataifa mengine ambayo yenyewe yametenga maeneo hayo kwa ajili ya kufanya utafiti. Ninaomba maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya utafiti, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wote tulioko hapa, tuyalinde kwa wivu mkubwa, na Wizara ya Kilimo hakikisheni hayo maeneo hayalindwi. Maafisa ardhi tulionao, msiende kwenye hayo maeneo mkapima viwanja mkafanya makazi, badala ya hayo maeneo kuyaacha yafanye kazi ya utafiti. Mbegu moja ili uweze kuithibitisha na kuisajili, tumeambiwa inachukua zaidi ya miaka 6 kujua kwamba hii mbegu inafaa kulimwa wapi na itatoa tija kiasi gani. Hii ni uwekezaji wa muda mrefu. Tujizuie, tuyaonee wivu maeneo hayo tuweze kuyatumia ipasavyo. Jambo la nne ni usalama wa chakula katika kaya. Nasisitiza wananchi wote tulioko hapa kwamba ni kweli tunayo ziada ya chakula kwenye ngazi ya kaya, ni kweli tunahitaji fedha kutoka kwenye kilimo chetu, lakini waombe sana tuuze kile ambacho ni ziada tu na tuhakikishie familia zetu tunaweza kuwa na chakula. Na Mheshimiwa Rais anataka kila mkulima aliyelima apate bei nzuri. Nilimsikia wakati anatoka Rukwa, nilimsikia wakati anatoka Katavi, baadaye akaja Songwe. Ametoa maelezo maalum kwamba mahindi yanunuliwe kwa kilo moja shilingi ngapi jamani? Shilingi 700. Kwa hiyo nitoe wito kwa NFRA na Wizara ya Kilimo usimamie maelekezo ya Mheshimiwa Rais yaweze kutekelezwa, wananchi wasinyonywe huku chini na watu wajanja wajanja. Tungependa kuona wakulima wanapata bei iliyo nzuri ili wao waweze kupata faida kwenye kilimo chao. Tano na la mwisho, uhaba wa mbegu na malisho, uhaba wa mbegu za malisho na mbegu bora za mifugo vikiwemo vifaranga vya samaki. Tatizo hili limekwamisha kwa kiasi kikubwa juhudi za kukuza na kupanua kilimo na ufugaji kwa kiasi kikubwa. Naomba nielekeze wizara husika, na bahati mbaya Wizara ya Mifugo hapa hawapo. Naomba huko waliko wasikie kwa taasisi za utafiti wa mifugo na viumbe maji kuhakikisha kuwa mbegu na malisho na mifugo zinapatikana kwa wananchi kwa gharama nafuu, na utafiti wake unafanyika ili wananchi wetu waweze kunufaika na maonyesho haya.